Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na leo habari kubwa ni VPL ambayo inaendelea na mchezo mkubwa unaotarajiwa kupigwa ni kati ya Simba na Ruvu Shooting. Mchezo wa kwanza Simba na Ruvu Shooting uliisha magoli 7-0 na kikosi cha Simba kwa siku ya leo kitaundwa na Aishi Manula, Shomari Kapombe, Asante Kwasi, Yusufu Mlipili, Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Shiza Ramadhan Kichuya, Saidi Hamis Ndemla, Emmanuel Okwi, John Bocco, Mzamiru Yassin. Katika benchi atakuwepo Ali Salim, Laudit Mavugo, Mohamed Hussein Tshabalala, Paul Bukaba, Mwinyi Kazimoto, Nicholas Jan na Moses Kitandu. Na kwa upande wa Ruvu Shooting ya Masao Bwire, chenyewe kikosi chake kitakuwa kinaundwa na Abdallah Rashidi, George Amani, Maobofu, Damas Makwaya, Rajab Zahir, Baraka Mtuwi, Abdurrahman Musa, Adamu Ibrahim, Isa Kanduru, Fulzul Maganga na Shabani Mustafa. Na katika benchi atakuwepo Didi Musa, Yusufu Mguya, Hamis Kasanga, Hamisi Saleh, Hamisi Mcha Viali, Jamal Sudi, Isha na Ishala Juma. Hivyo ndio vikosi vya timu zote mbili vinavyotarajiwa kuanza siku ya leo. Mbali na mchezo huo, michezo mingine inayotarajiwa kupigwa siku ya leo ni pamoja na Stand United ikiwakaribisha Mtibwa Sugar katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga na Mbao FC ikiwakaribisha Kagera Sugar katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na mchezo mwingine ni kati ya Ruvu Shooting na Simba ambao Simba wanakuwa ni wageni wa Ruvu Shooting katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mbali na hiyo, michezo mingine daraja la kwanza leo inatarajiwa kupigwa katika kundi C ni pamoja na Alliance Schools ikiwakaribisha JKT Oljoro katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, Biashara United ikiwakaribisha Transit Camp katika uwanja wa Karume huko Musoma, na Rhino Rangers ikiwakaribisha Pamba FC ya Mwanza katika uwanja Alhaji Hassan Mwinyi, na Dodoma FC ikiwakaribisha Toto African katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Basi kupata matokeo ya ligi kuu Tanzania bara VPL na ile ya ligi daraja la kwanza kutoka kundi C, nani amepanda katika kundi hilo na nani ameshuka, basi usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana na Jumapili njema.